Gani siku ya leo?
Asante sana. Siku ya leo nafikiri imekuwa siku njema, na vile wahenga walisema siku njema huanza alfajiri. Tulianza vizuri mapema na tumeongea na wananchi wa tabaka mbalimbali na tumeangalia vile Bungoma County inakaa na mambo yote nafikiria itakuwa shwari kabisa. Yeah.
Na wakati ambapo mheshimiwa ulikaa umewakilisha eneo bunge la Westlands kwa mihula mitatu, that is 15 years, ambapo track record yako kweli tumeiona, umepata kupata awards mbalimbali ya prudent management of CDF funds. Halafu wananchi wa Westlands walikuwa bado labda wanakutarajia, lakini ulifikia hatua gani ambapo ukaona kwamba upate kuingia sasa nyumbani upate kusaidia kaunti ya Bungoma?
Kitu ya kwanza, ile uchaguzi uliopita nilikuwa nime wania kiti ya gavana wa Nairobi, na mambo ilipoenda vile ilikuwa kwa sababu ya ile mkataba walikuwa nayo ya wale walikuwa tulikuwa nashirikiana nao wa Jubilee, ikakuwa wakaleta mambo yanaitwa zoning, ambayo zoning ilikuwa inasema ya kwamba watu ambao walikuwa wanahifadhi viti fulani lazima sipake upande ule, na kiti ya gavana wakati huo ilikuwa na Jubilee. Kwa hivyo Jubilee wakasema kiti ya gavana tuachie, kwa sababu sasa walikuwa wanasukumia Mheshimiwa Raila Odinga kiti ya president, na wakaniambia mimi sasa nishuke, either nikuwe naibu wa gavana ama nikasema siwezi kuwa naibu, nitarudi Westlands, na watu wa Westlands wakanikubalia. Nataka kuwashukuru sana kwa kunipa huo muda wote kuwahudumia, na mimi nilikuwa nimewatangazia kwamba huo ndio kutakuwa muhula wangu wa mwisho, nitaenda kuwania kiti ya ugavana wa Nairobi ama nitahama nikuje Bungoma. Lakini mwishowe nimewatangazia pia nikawaambia, nimeona itakuwa bora kabisa mimi nikienda nikiwania kiti ya Bungoma ya ugavana. Kwa hivyo mimi niko hapa kihalali kabisa, umenikubalia na nitakuwa hapa kama nikifanya kazi ama mbunge wa Westlands bado, lakini nataka kuwania kiti ya ugavana wa Bungoma.
Na wakati ambapo umeangazia labda kaunti ya Bungoma, wewe ni mzaliwa huku, labda umeona kwamba kaunti hii matatizo yake haswa ni gani haswa ambayo unaona kwamba ukiingia kama umefaulu katika nafasi ya kiti hicho unaweza kushughulikia mara moja labda matatizo?
Mimi nafikiria, mimi kwanza, kitu ya kwanza mimi ni mwenyeji wa Bungoma. Mimi vile umesema hapo mbeleni, mimi ni mzaliwa wa Bungoma. Makao yangu niko na makao hapa Bungoma. Niko na rasilimali yangu iko hapa. Na nikaona kwamba mimi pia niko na interest katika kaunti hii. Nakuja hapa sio ati kwa sababu nataka watu fulani waondoke, hapana. Hii ni kinyang'anyiro na tunajua tunakuja kupambana na wanaume wengine na wanawake wale watajitokeza. Wale wako ulingoni tayari pengine waliwazidi mbele yangu. Mimi nimekuja na wengine pengine watakuja. Na mimi niko tayari kuwania hicho kiti. Tutakombeana, tutapambana na wale wenye wako. Tuone ya kwamba nani ata represent interest. What matters hai kwangu ni interest ya hii county. Are the people of Bungoma getting the good services they need? I believe wenyewe wanajua majibu. Tumekuwa na ugatuzi kwa miaka karibu 15 inaenda, na tukiangalia huko nyuma tumekuwa na gavana wawili. Tumekuwa na gavana Ken Lusaka ambaye mwenye yuko sahi. Tulikuwa na gavana Wangamati. Kila mtu amefanya lake. Hatuwezi sema hawajafanya kitu, washafanya ile wamefanya. Lakini tunafikiria sisi mimi nikishikilia kuanzia hapo lazima nitapeleka hii kaunti mbele zaidi. Na najua niko na uwezo na niko na nia ya kufanya hiyo kazi.
Naam. Nikiangalia tu simu nimeona maswali kama matatu, na ningependa kueleza swali kutoka kwa Simon Ngeyuo. Anasema ako Kaptama Mount Elgon. Amesema mheshimiwa, karibu sana.
Na masuala ya Mount Elgon amesema ni mengi sana, haswa tatizo la miundo msingi. Anasema kwamba umewapangia vipi wananchi wa Mount Elgon, manake wamefurahia sana kusikia kwamba umeingia Bungoma.
Mount Elgon is part of Bungoma, and Mount Elgon ndio naweza sema ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Bungoma kwa ukulima na mambo mengine kutoka Mount Elgon, na kwamba tukiangalia eneo hilo la bunge la Mount Elgon na tuangazie jinsi tutaweka mambo ya infrastructure especially, ndio tufungue hilo eneo ndio watu waanze kupata ile mazao ambayo inatoka huko. Ukienda Mount Elgon utaona mazao ambao iko mzuri sana, udongo wa rutuba na mambo mengine mengi ambayo inaweza leta rasilimali kubwa sana. Kwa hivyo lazima tuangazie tutafanya vipi ili tu open up Mount Elgon iwe na ilete hiyo potential, and Mount Elgon peke yake anaweza hatalisha Kenya mzima. Kwa sababu ukiangalia ile mambo inatoka huko ni mambo ya ajabu sana.
Ndio.
Kwa hivyo we must focus tuone ya kwamba we can open up Mount Elgon, tuweke iwe katika kiwango cha kuzalisha zile mazao kwa wingi na kuleta na tuwatafutie soko ya kuuza hizo mazao. Yeah.
Johnson Wekati Webuye anasema mheshimiwa, tunatazama live na asante sana kwa kufika kwa mahojiano. Anauliza kwamba kilimo cha miwa bado kinatusumbua hata wakisema kwamba wame privatize. Bado kilimo cha miwa kinasumbua. Sijui sasa hapo labda ni swala ambalo wakulima wa miwa nao wanapenda kusikia.
Mi nafikiria tulipitishwa mswada bungeni wa kubinafsisha hizi viwanda za miwa, Nzoia Sugar, Mumias Sugar na zingine Muhoroni, hizo zote. Na tulisema kwamba yule mwenye anakuja kuchukua hizi viwanda lazima akuja na pesa, na yeye akuwe what we call in English a strategic investor.
Yes.
Alete pesa aegeze katika ile factory, arevive uchumi, alipe wakulima, factory ianze kusiaka miwa na iwe soko huru.
Ndio.
Mimi jambo la kwanza nataka kusema, serikali inataka ijiondoe kabisa katika biashara ya hizi viwanda, because serikali haiwezi fanya biashara. Biashara waachie wafanye biashara, wale private investor wataleta pesa, na umeona vile factory zile za kibinafsi zinafanya, zinanawiri, na zingine hata hawana mashamba kama West Kenya na zile zingine hawana mashamba kama vile Nzoia na Mumias walikuwa na mashamba mingi na wakulima.
No.
Saa hii wakulima wale wanapeleka miwa katika hizo viwanda wanalipwa kwa wakati, na tunafikiria Nzoia pia ikipelekwa kiwango hiyo watalipa watu, na tunataka ile pesa ambayo rais alikuwa amesema ataweka katika hizi viwanda waweke, lakini iwe ni kama grant wamepatia hiyo factory ianze kufanya.
Ndio.
Lakini ile mwekezaji mwenye amepewa hiyo jukumu ya kuendesha hizi factory, nafikiri ni mtu mwenye ambaye anajiweza, ama kampuni yenye inajiweza inaweza leta pesa na waweke mambo shwari, walipe wakulima na walipe madeni ambayo iko. Nafikia ikifika kiwango hiyo wakulima wataridhika.
Na watazamaji, matangazo haya yanazidi kuwakujia moja kwa moja kutoka kwa runinga ya Mwananchi ya Tandao TV Kenya, TV Magharibi, Sasa Radio na vile vile wale wa online bila shaka www.tandaomedia.co.ke na katika app Google Play Store Tandao Television app. Naona tuko live hapo vizuri sana na zidi kutuma maswali manake mheshimiwa ameajibu vizuri sana so far. Mimi ni Mama Mboga kutoka Kamukuywa, Charlene na Simiyu. Mheshimiwa, karibu sana, tunakufurahia. Na una mipango gani kuendeleza sisi kina mama manake tuko chini?
Wakina mama, mimi nafikiria tukikaa pamoja tutashirikiana. Kuna mipango mzuri sana ya kuleta katika kusaidia nyinyi kupanua ile mambo mnafanya. Kama mko na biashara ndogo ndogo, tutaona vile tutawasaidia ku increase your production. Mlete Mkuwe na rasilimali nyingi ili muanze kupata biashara ya mkiuza mali yenu mpate pesa ambayo itawasaidia.
Mhm.
Hiyo tumefanya vitu vingi katika eneo la Westlands ambayo tulianzianga vyama za kina mama wale wanashirikiana pamoja tukifanya kitu inaitwa table banking, na wale wamama ambao walijisajili katika hizo vyama katika mwaka wa 2014 2015, kuwafikia saa hii ukienda ambayo hizo groups zenye ziko na watu kama 10, 15, walianzanga na shilingi 200, saa hii ukienda wako na shilingi zaidi ya milioni 3, milioni 5.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo wakikaa kwa meza vile wanakaanga wakifanya mambo yao, mtu akitaka kukopa pesa hapo, ile pesa iko hapo, sio pesa ya kwenda kujaza fomu vile kama unaenda bank ama unaenda wapi, ni pesa yenye iko.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo hiyo mambo tutafundishana na nitakaa na kina mama na kina vijana wetu tuangalie ni jinsi tunaweza boresha maisha yao.
Mhm. Mhm.
Na kuboresha maisha yao ni kubuild their capacity. First of all, tunaleta walimu hata wanawafundisha jinsi ya kufanya biashara ili mtu aelewe ya kwamba katika ile pesa ameweka kwa biashara yake kuna pesa ambayo inaitwa seed capital ile umeweka ambazo kutoka kwa hiyo pesa itasalisha mavuno ambayo inaweza kuwa ni faida kwako ama itakuwa hasara.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kila siku ukiangalia umepata faida ama umeenda hasara, na kama inaenda hasara unachunguza imekuwa wapi ambayo ndio mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Simple things kama bookkeeping ambayo mtu anaangalia vile anaweza weka vitabu zake, anaweza weka pesa zake, anaweza separate pesa ambayo ile anajua hii ni faida, wacha sasa pengine aweke kwa bank, ama hiyo pesa arudishe kwa biashara, ipanue biashara yake endelee kunawiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tunafanya, kwa sababu mara nyingi hatuelewangi. Unafanya biashara, wakati mwingine mtu anakuja tu, unachukua mali yako unampatia, au hajaandika mahali popote, mwishowe unaona biashara yake inaenda chini, inaenda chini mpaka inaanguka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni mambo ambayo tunatakana kujifunza polepole, na mimi kina mama nitatarajia kushirikiana na nyinyi na nitaonyesha kwamba ile miaka yangu ya 5 nitakuwa katika uongozini wa Bungoma, nitabadilisha ile maisha yenu kabisa, na nyinyi mtaona mabadiliko hayo itakuja, sio hata kwa sababu timu amekuja na pesa.
Mm. Mhm. Mhm.
Nitaonyesha tu ile pesa mko nayo tunaweza ifanye ikasalisha zaidi.
Mm. Mhm.
Yeah.
Asante sana. Huyu ameichukulia hapo maneno ya swala la empowerment. Amesema kwamba mimi ni John Simiyu nikiwa eneo la Chebukaka. Hivi majuzi tumeshuhudia waheshimiwa wakifika wakifanya women empowerment, na sisi wanaume mmetuacha wapi? Manake mna empower wakina mama watatuacha?
Yote ni tunasema ni jamii moja. Unajua nikikuja, mtu akikuja kwangu asaidie bibi yangu ama kijana yangu ainuke, atakuwa amekuondolea mzigo mkubwa sana.
Mm. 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 Ndio.
Na unajua mama akiwa na pesa, wewe mwanaume utakaa sawa kabisa.
Mm-mm.
Ingawa sana wanaume wanaamini ya kwamba yeye mwenyewe lazima akuwe na pesa yake.
Yes.
Hatukatai.
Mm.
Tutakaa nyinyi wote kwa sababu tunataka kwa jumla jamii yote iwe jamii ya manufaa katika hiyo familia.
Mm. Mhm.
Ukiangalia kwamba mwanaume, ukiona kama bibi yako hata kila siku hata amuka kukuomba pesa ya kutengeneza nywele ama kununua kila kitu kwa nyumba, na hata pengine unaamuka yeye ndiye atakupatia yako pesa, wewe uende ufanye mambo yako.
Mm. Mm. Mhm.
Utaona mambo pengine ulikuwa unalipa school fees amechangia.
Mhm.
Umeona sijui nini, ukikuja nyumbani unapata mambo mazuri, utaanza kufurahia.
Mm.
Kwa hivyo wanaume wenzangu, msikuwe na wasiwasi, sisi tutakaa pamoja, na sisi ni wanaume tunajua jinsi ya kutafuta.
Mhm.
Lazima tuangalie ni lipi tutasaidiana. Nataka kukumbusha kwamba kuna siku moja tukaleta mswada bungeni ya kusema kwamba kuna pesa zimewekeza za wanawake kwa serikali, kuna pesa za vijana, kuna pesa za grupu zingine, lakini hakuna pesa za wanaume.
Ndio. Mm. Mm.
Huo mswada ulianguka kwa sababu na wanaume ndio wengi. Tulifanya Fanya debate, lakini mwishowe haukupita.
Mm.
Wakasema ya kwamba ushaempower jamii, ukishaempower mama, umemuondolea, umeempower kijana, huyo kijana si mzigo tena kwa huyo mzee, mama si mzigo tena kwake.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo na yeye unajua anajua kucheza, anaweza cheza mambo yake hapa na pale, na atapata ile vile anaweza kujikimu mwenyewe.
Mm. Ndio. Mm.
Na ile mambo ambayo wanafanya, najua biashara ikiwa ya mama itakuwa biashara ya familia, haitakuwa ya mama peke yake.
Ndio. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo ile ambayo umeuliza swali basi umepata kuelezwa vizuri. Mheshimiwa ana mipango, hata nyinyi kina baba vile vile, na ni wazi kwamba wakiembawa kina mama, hata baba pia unapata kwamba some pressures zingine zimepata kupunguka. Ningependa kuwaambia watazamaji haswa wale ambao wanatuma maswali mengi sana kuhusu mambo ya political parties. Sidhani kama saa hizi ni swala la muhimu kuongelea anakuja na chama gani. It's too early, manake hata mambo ya vyama bila shaka huwa yanajulikana sana sana iwapo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini imepata kusema ni wakati wa vyama sasa kutupatia wagombezi. Kwa hivyo hilo swala mimi natumai kwamba mtamsasa mheshimiwa kidogo ili tuongelee masuala mengine ambayo yanawahusu nyinyi wananchi. Kwa hivyo swala la party sidhani kama ama mheshimiwa ungependa kuongelea.
Nafikiria vile umeeleza sio jambo la muhimu sana.
Mm. Mm.
Wakati huu mimi nataka kujitambulisha kwa watu wa Bungoma ya kwamba mimi nimekuja kwenu kama Tim Wanyonyi, na nikishakubaliwa vile nimekubaliwa, nimeona vile nimeanza, kuna wale nimekutana nao tayari washaonyesha kwamba tutatembea pamoja.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Nishakutana na waheshimiwa wote wa Bungoma, waheshimiwa wa bunge, waheshimiwa wa county assembly na wengine wengi tumekutana, na naona njia inaenda vizuri mwishowe, kwa sababu ule wakiangalia hata wale wa county assembly wako katika vyama tofauti, na hakuna mtu alisita kuja, walikuja wote na wakasema tutashirikiana pamoja.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine vyama huwa zinagawanyisha watu.
Mm.
Kwa hivyo wewe nikubali mimi kama Tim Wanyonyi, mwishowe nitawaambia kwamba mimi nitawania hii tiketi kwa hii chama, ama hata naweza enda independent, huwezi jua, kwa sababu inakubalika kisheria.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo hiyo isikuwe hoja sana saa hii.
Mhm.
Yeah.
Na swala la chama bila shaka amepata mheshimiwa amewaeleza vile ambayo nimewaambia kwamba sio issue. Manake kitu ya kwanza ambacho tulisikia kutoka kwa viongozi waliokuwa hapo hivi leo mapema, tuliwaletea matangazo hayo moja kwa moja, walisema kwamba hawataangalia mheshimiwa kwa misingi ya chama, wao wametoka vyama tofauti, na vile vile watamwangalia kwa vitendo ambavyo anaweza watekelezea, anaweza wafanyia kazi. Kwa hivyo mheshimiwa, tukiendelea, unasema nini kuhusu swala haswa la vijana? Kuna mwamko sana wa vijana ambao umetokea katika taifa la Kenya na Bungoma haijaachwa nyuma. Vijana wameamka na wanaongea masuala kwamba huenda kuna disconnect between them and their leaders, kwamba viongozi ni kama hawasikizi vijana matakwa yao, ndiposa wanachukua matawi, wanaingia barabarani, wanaharibu mali. Una ujumbe gani kuhusu hawa maGen Zs wetu ambao they feel that previously they have been left out na sasa wanataka kiongozi ambaye anaweza pia wachukulia kama watu ambao ni component muhimu katika kaunti?
Mimi nakubaliana sana na masuala ambayo vijana sisi kitu ya kwamba wanasema wale watu wako uongozini wamewasahau, hawajawashughulikia, hawana mipango zozote za kuwaweka mahali.
Mm. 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 Mhm.
Na ukumbuka serikali iliyopo saa hii walipokuwa wakigombea katika ile uchaguzi iliyopita, waliweka mkataba ya kwamba hiyo ni serikali ya vijana, serikali ya mahustlers, na wataleta hawa vijana wawajumuishe katika ndani ya serikali, wawapatie rasilimali, wawapatie kazi, wawapatie nini.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini walipofanya mambo ya kuunda serikali, vijana inakaa wakaona ya kwamba hawakuhusishwa zaidi.
Mm. Mhm.
Tunatakana tuwasikize, mimi nitawasikiza na kuwasikiza ya kwamba nisikie ni lipi tunaweza sasa kuweka kwa maanani tukienda mbele, ya kwamba tukishaingia katika serikali tujumuishe hawa vijana, tuwatafutie namna ya kujikimu kimaisha, kwa sababu ni wale watu wazima wanapiga kura na wamefika ile Kiwango pia wanataka kuwa na hela katika mfuko yao.
Ndio. Mhm. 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 Mm. Mhm. Ndio.
Wanataka kuona maisha yao ibadilike, sio kusoma wanamaliza alafu naenda kukaa kwa nyumba, ama kila siku naomba mzazi pesa na yeye amekupeleka shuleni. Mzazi atachoka na pengine hata atafika sehemu anafifia, hana pesa kwa sababu nguvu yao pia inadidimia. Na mimi najua ya kwamba tukishirikiana, mimi nitakaa na wao, tutasikizana, tutaongea pamoja, tusikizane, tujue yale mambo ambayo wameleta, tutashughulikia namna gani. Jambo la mwisho, mimi najua ya kwamba mara nyingi shida inatokeanga kwa mawasiliano. Hatuwasiliane vizuri.
No.
Unaona, kwa mfano communication yako ikitoka inaenda nje, inaenda inapokelewa vibaya. Lazima iwe very clear na tukae na vijana tusikize ile matakwa yao, wanataka nini na tutafanya namna gani tushughulikie ile mambo ambayo wanasema, kwa sababu ni kitu ambayo inakera zaidi.
Ndio.
Vijana ni wengi zaidi. Ukitembea kwa barabara unapata tu wamekaa kwa barabara, wanatembea tu, hawana lolote la kufanya, na yet kuna mambo mingi. Serikali ilisema itasaidia vijana hata wapate ajira nje ya nchi. Tunataka kuona kama vijana wanataka kusaidia kwenda njia hiyo, lazima warahisishe vitu zingine. Kwa mfano kupata passport. Ukienda kutaka kupata passport, ile pesa hata pengine ya kuapply passport peke yake inakuwa kama kisingizio.
Ndio.
Tuone ya kwamba hizi vitu zitarahisishwa namna gani wafikie hiyo kiwango ya kupata hiyo namna. Alafu kuna zile wakora wameingia ndani, nasikia wanauliza vijana pesa mingi sana, wale wanataka kwenda ng'ambo. Mtu anaweza uliza pesa hata karibu 200,000, kijana alipe hiyo pesa, alafu waseme sasa anunue air ticket sijui, lakini hata penye wanaenda penye hata hawajui hiyo kazi hakuna.
Ndio.
Kwa hivyo tunataka kama hiyo nafasi iko, serikali iangazie ya kwamba hiyo kitu waondoe wakora na hiyo mambo iende sawasawa, kwa sababu vijana wanatakana wapate namna wakitoka nje wapate hizo kazi ziko na wahutumie nje warudi, lakini lazima solution ni kwamba tupate hapa nyumbani wawekezaji katika viwanda walete rasilimali Kenya, vijana wapate kazi katika nchi ya Kenya. Kuexport wakienda nje isikuwe priority kwetu.
Okay.
Yeah.
Juma Cheloti ukiwa Makunga, ni maeneo ya Naitiri kule, anasema kwamba mimi Wanyonyi nimekaa na mtoto kwa boma, alikuwa katika scholarship lakini akaondolewa na the current county government. Mheshimiwa Tim, utafanya nini kuhusu swala la elimu? Manake ni kama vijana wengi sana walipata kumomonyoka tu hivyo na wakabaki nyumbani, sasa wazazi wameshindwa nao. Una mpango upi kuhusu swala la elimu haswa katika kaunti hii?
Mimi masuala ya elimu ni kitu ambayo huwa naangazia zaidi. Ukiangalia penye nimetoka sehemu za Westlands, na nimekuwa hata nikilipa school fees kupitia, niko na my foundation inaitwa Tim Wanyonyi Foundation, ambayo tumetumia kulipia watoto wengi sana school fees, ambao sio pesa ya kutoka kwa CDF, na ile pesa sisi wenyewe tumewekeza, tumechangia na tumelipia watoto wa tabaka mbalimbali kutoka all over the country.
Ndio.
Na mambo ya kusaidia vijana, mimi katika masomo siwezi bahatisha. Lazima tusaidie mzazi kijana akuwe shuleni. Lazima tusaidie hawa vijana wenye wameenda chuo, wenye wameenda wapi, wapate kusoma, kwa sababu vile wanasema mtoto si wa mtu, ni mtoto wa jamii. Lazima tushirikiane pamoja na tuangaze, tumalize ya kwamba tutaleta hawa vijana waendelee kusoma. Kitu ingine ni ya kwamba sio lazima peke yake, kwa sababu tuna pesa ya serikali ambayo imewekeza, inalipa karo ya shule, karo ya chuo na mambo mengine. But pia vile vile tutatafuta namna zingine ya kupata ile pesa ya kusaidia isipokuwa ile ya serikali. Ya serikali kwa wakati mwingine inakuanga kidogo.
Kidogo ndio.
Unapata school fees kwa mfano pengine college school fees iko kama 60 70,000. Na serikali utapewa check maybe ya 10,000.
Kwa hivyo lazima utafute vile utajazia ile. Kwa hivyo tutaangalia, mimi hiyo mambo ya elimu tukifika pale kuja tuzungumuze, kwa sababu mimi najua namna ya kusaidia na kuweka vijana shuleni, na sitategemea katika ile pesa inatoka serikali peke yake. Nitatafuta kwa wawekezaji, nitatafuta marafiki zangu, mimi kupitia kwa foundation yangu tayari tutafanya mambo mengi. Sizungumzange kwa hiyo, lakini vile umeniuliza mimi nitaangaza nionyeshe ya kwamba tayari tumelipia watoto zaidi ya 2,000 tangu tuanze hiyo foundation. School fees, wengine wamesoma mpaka wamemaliza chuo, wamepata kazi, wamepata nini. Kwa hivyo elimu itakuwa kitu ya kwanza, my priority. Yeah.
Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kujibu swala hilo, manake ni swala gumu kabisa. Manake vile vile macomrades pia walikuwa wameuliza kadhaa, nitafika kwa maswali yao, lakini kuna mmoja Evelyn Wepukhulu kutoka Bungoma. Namshukuru Mheshimiwa Timothy kwa kuweza kuchukua hatua ya kuja kutuwakilisha na kutatua matatizo yetu. Mheshimiwa, maeneo mengi hatuna maji.
Maji nafikiria pengine nikiingia nitaangalia ni nini inafanya maji haingii. Na kwa sababu mimi pia ni mkaaji wa hapa.
Ndio.
Kuna several times najua kwamba kuna wakati mwingine Korea government walikuwa wamekuja na walikuwa wanataka kufanya kusaidia maji hapa Bungoma.
Ndio.
Kutengeneza maji toke eneo mbalimbali za kaunti ya Bungoma.
Ndio.
Na walikuwa wamewekeza pesa mingi sana wakati Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuwa Waziri wa maji.
Waziri.
Walikuwa wameweka pesa kama sijakosea karibu 2 billion ama there about.
KOICA project.
Yes, hiyo project ya maji. Na kuna ukiangalia mito mingi inatoka huko Mount Elgon, kuna zile zinapita hata chini, kuna zile zinapita hivi. Lazima tuangalie ni vipi tunaweza okoa hiyo maji, na vile vile tutaanza kuangalia Bungoma iko na mvua nyingi sana. Kuangalia vile hata tunaweza fanya rain harvesting ndio watu wapate maji, ili tuonyeshe ya kwamba wanaweza hifadhi hiyo maji ya mvua, kwa sababu inakuja tu ikienda. Na mambo mengi ambao nakumbuka wakati mwingine kulikuwa na kampuni ambayo ya kigeni ilikuwa inaitwa Kevingo. Kevingo walikuwa wanachimbia watu maji sehemu tofauti, hata huko kwetu
Kuna visima.
bado hizo boreholes ziko. Kwa hivyo kuna boreholes zingine walichimba lakini zikakuja zikafifia kwa sababu watu walikuja wakaiba hizo mifereji walikuwa wameweka pale. Hizo mambo ambayo tutaangalia tuone ni vipi tunaweza revive those hizo borehole to rehabilitate them ili watu waanze kutumia hiyo maji ambayo iko. Kwa sababu hatuwezi kosa maji katika kaunti hii.
Ndio.
Ni mahali ambapo tunajua mito mikubwa mikubwa zinapita, kuna Nzoia, kuna nini, ukiangalia ziwa inapita tu hapa chini. Maji iko, lakini pengine ni vile kuyaleta kwa watu ndio pengine hatujapata ile namna. Lakini tutaangalia wale wawekezaji wanataka kusaidia pale, tutaangaza tuone jinsi vile serikali ya kaunti inaweza fanya isaidie watu wapate maji. Kwa sababu kuna hata ukiangalia kuna Kibabii University hapa kulikuanga na dams all over. Dams zingine zilikuja watu wakazibomoa, maji ikaenda. Lazima tuangalie vile tunaweza rehabilitate those dams.
Ndio.
Maji irudi, watu waanze kupata maji.
Asante sana. Huyu Eliab Wanyama kutoka Lutaso Sirisia. Nasema unagotea mheshimiwa sana na unafurahi kwamba unamuona akiwa nyumbani hatimaye. Alikuwa ameuliza swali hapa na hii ni swali la pili kuhusu swala la casuals. Anasema Bungoma County might be having the highest number of casuals ambao wamefanya kazi miaka mingi sana lakini hawajawahi kumove, lakini unaona kwamba successive county governments zimekuwa zinakuja zinawachukua tena wanawaweka kama casuals namna hivyo, na idadi inazidi kuongezeka. Anasema kwamba ukiingia, will you streamline this because it's an eyesore?
Nafikiria watu wenye wanaajiringi watu ambao wanaweka katika casual labor. Kawaida wale casuals are just laborers.
Yes.
Wanapata what we call wages, hata sio mshahara ile ya maana. Mtu anatakana kuajiriwa aweke katika permanent and pensionable, ndio pengine anaweza kuwa hata na bidii ya kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuweka kwa casual kwa muda mrefu, hiyo ni wale ambao hawako tayari kuajiri hao watu. Wanataka tu watumie temporary, alafu ikifika somewhere wanaweza wafurusha. Hiyo ndio maana ya kuwaweka pale hivyo.
Kwa muda.
Kwa hivyo lazima tutaangalia ni vipi tunaweza kuwasaidia wakuwe permanent and pensionable, na tuone vile tunaweza kusaidia pia namna ingine kuwaweka katika kazini, na wale ambao wanakuja kuwekeza katika eneo hili tuwasaidie wapate kazi ama kwa serikali kuu ama kwa serikali ya kaunti na mahali pengine.
Ndio.
Kwa hivyo nitaangalia jinsi tunaweza pengine kutoa hiyo kitu. Mtu asikuwe kwa casual for more than a year or 2 years. That is not allowed. Yeah.
Bila shaka hiyo ni swala zuri sana umepata kuangazia. Bungoma County at the inception ilikuwa na viwanda kadhaa ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Cotton hapa Malakisi ilikuwa inafanya, Kitinda hapa ya maziwa ilikuwa inafanya, Pan Paper Webuye ilikuwa inafanya, na Nzoia ndio hiyo inanyong'onyea, iko goti moja lakini imesimama kwa muda. Sasa wananchi wengi wanauliza hapa maswali kama naunganisha kama sita kuhusu swala la viwanda, ufufuzi wake. Labda kuna mipango yote ambayo tunaweza weka labda in conjunction with some other participators uweze kuamua viwanda ambavyo viko, manake rasilimali iko, raw materials are still there, lakini viwanda havifanyi.
Tunaweza angalia vile tunaweza revive those industries, but we need also kuanza kuangalia ni vipi tunaweza leta viwanda zingine zikuje ziwekwe. Kwa mfano kama nimeona kaunti nyingi wakianzia kitu inaitwa industrial parks. Tukileta hizo industrial parks, kuna watu wanaleta wawekezaji wa kutoka hata nje wanakuja, hizo industrial parks zitakuwa zinafanya vitu mbalimbali hapa katika Bungoma. Kuna kwa mfano, kwa nini hakuna Bungoma hawana millers? Na hawa millers ambao wanafanya wananunua mahindi yetu, wakienda kusiaka, wanaenda kusiakia mbali sana wakiturushia unga. Hiyo kitu inaweza fanywa hapa. Na mambo mengine, ginnery ilikuanga hapa Malakisi ikaanguka. Kulikuanga na Kitinda hapa ilikuwa ya maziwa ikaanguka, na mambo mengine yote. Sisi tunataka kuangalia mwamko mpya tutafanya namna gani tulete viwanda zingine, sio tu hizo peke yake. Kurevive sometimes inakuwa ngumu kidogo kwa sababu haujui ni nini chanzo cha hiyo kiwanda kuanguka. Pengine ilikuwa na madeni, pengine kuna kitu ilitokea kama Pan Paper kwa mfano.
Ndio.
Ilianguka, na kwa wakati serikali ilikuja wakisema wanataka kuirudisha, ikakuwa tu ni kama ilikuwa ni vipindi tu, hakuna mahali ilifanywa, kwa sababu hiyo factory ilikuwa factory kubwa sana. Na kumbe wenye walikuwa na hiyo wenye hiyo factory walipoondoka waling'oa hizo vyuma zilikuwa hapo ndani za factory, wakaenda nayo wakaacha tu zile majumba zimesimama pale. Kwa hivyo walipokuja wanasema wana revive hiyo industry, mpaka wa leo imebaki tu imesimama na hakuna kitu inaendelea kwa sababu hatukuwa na chochote hapo. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia kitu mpya ambayo tunaweza leta. Tuanzishe industrial parks, tuanzishe watu wengine, tu invite wale investors wakuje katika eneo la Bungoma.
Ndio.
Kazi yetu tutafute namna ya kuwapatia vile wanaweza leta rasilimali hapa na ama wanaweza leta viwanda ambazo zita employ watu.
Ndio.
Na tukianza kufanya hivyo, nafikiria tutapata vitu mpya. Lakini tukiangaza sana kuleta reviving zile industries zina exist, wakati mwingine inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu ukiangalia kama kwa mfano ile Pan Paper nimesema, bili ya stima peke yake ilikuwa ina range karibu 300 million.
Ndio.
So utalipaje 300 million na mnataka hiyo kiwanda tena irudi ianze kufanya kazi? Lazima tuangalie namna gani hata hiyo 300 million inaweza anzia factory ingine.
Ndio.
Tuone vile tunaweza leta mambo ambayo yanaweza saidia tukuwe na viwanda katika eneo mbalimbali la Bungoma huko, kama sehemu za Kimilili, Nisikia kuna wakati mwingine ili kaunti ya Bungoma ilikuwa imeanzisha factory huko Chwele ya kuku. Kama tunataka kuweka factory ya kusiaka kuku ama ya kufanya kuku, lazima tujue ya kwamba kuna wakulima ambao wanafuga kuku, si za kufuga tu nyumbani za kawaida, because utakuwa na kuku mbili tatu kwa boma, unajivunia uko na kuku.
Ndio.
Tunataka tuone mtu ambaye anasema ako na kuku zaidi ya 3,000.
Ndio.
Na wengine na wengine wakiwa wengi, sasa hiyo factory itasimama. Lakini kama hamuna, mtaenda hata mpaka ng'ambo ile ingine, ukanda wa Uganda, wapi, hata kaunti zingine kutafuta hizo kuku na pengine hamtapata. Lazima factory ikisimama, mujue ya kwamba kuna enough raw material ambayo itafanya hiyo factory iendelee kuwa pale na itumikie watu. Kama kwa mfano huko Makueni, Mheshimiwa Kivutha Kibwana alianzianga factory ya maembe. Ile inafanya wanatengeneza maembe kwa sababu maembe inafugwa kwa wingi sana huko.
Ndio.
Na imesaidia sana kwa wingi. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia ni nini tunaweza fanya hapa ambayo italeta manufaa kwa wananchi wa Bungoma. Yeah.
Kuna jamaa anajulikana kama Jackson Libuba kutoka Nalondo na ameuliza swali ya Libuba kabisa. Anasema sisi wanaume pia tumejipanga, mnaweza kutuchangia men empowerment. Na mheshimiwa alikuwa amejibu swala hilo. Bwana Libuba, wewe unarudia tena na Libuba ingine.
Bwana Libuba, tutaongea. Kuja nyuma ya tent tuongee.
Naweza jipanga. Naam, there is a guy who asked a question in English. Is Bungoma County ready for medical tourism? Because amesema kwamba amesikia kwamba kuna level 6 hospital inakuwa upgraded hii county referral. Kwa hivyo medical tourism, kuna amenities za kuallow medical tourism hapa Bungoma, manake itatakana kiwanja ndege, itatakana sehemu mzuri, hata mahoteli ambazo tayari ziko, na anauliza, are we ready? How ready are we?
I think anytime kama mnaanzisha kitu, lazima muwe mmeangalia mko na uwezo ya kufanya hiyo kitu. Nafikiria lazima waangalie tunaweza upgrade our medical facilities. Kama hii Bungoma Referral, kuna ingine ilikuwa imejengwa hapo CJE ambayo tunaweza pia kui-upgrade ikuwe katika kiwango ambayo inaweza fanya hizo vitu. Na sio lazima tukue na hospitali kiwango ya Kenyatta ama ile ya Moi ya Eldoret. Lazima uwe tuna hospitali ambayo ina function.
Ndio.
Iko na uwezo ya kufanya vitu fulani. Tuko na madaktari najua wale wamehitimu. Lazima tuwe na tumeweka pia vifaa ambayo za kusaidia kufanya kazi. Na watu wanaweza kuja hapa kwa wingi kwa sababu Bungoma is a very strategic county. Our proximity to Uganda.
Ndio.
Na ukiangalia rasilimali around this proximity to other counties and all that. Population ya Bungoma tuko na namba 3 katika Kenya. Ukiangalia revenue allocation, Bungoma is the third largest county in Kenya. Kwa hivyo positioning of Bungoma ambayo ukiangalia ukijumuisha watu wa Bungoma tuko karibu milioni 2 na kadhaa.
Ndio.
Ukaangalia kuna nchi zingine huko nje, especially huko ng'ambo, kuna nchi wako na less than a million people.
Ndio.
Na hizo nchi zinaendelea vizuri sana. Tunatakana tukuangalie wale wananchi ambao wanaishi katika eneo la Bungoma. Ni jinsi tunaweza fanya tuone ya kwamba ile rasilimali tunatengeneza hapa inaweza leta utajiri katikati yetu. Inaweza leta watu wakuje Bungoma. Bungoma iko very, it's not well tapped. Tunaweza fanya hiyo, watu wanakuja hapa wanaona kuna caves in Mount Elgon, kuna National Park in Mount Elgon, kuna vitu zingine ziko, kuna mimi najuanga kuna hii river inaitwa River Sio.
Ndio.
Ukienda River Sio unajua it's underground river inatoka Mount Elgon inakuja ikipitia chini inatokea hapa Kanduyi. Na hiyo river ikienda hivyo ikitokea hapa inaenda mpaka Lake Victoria.
Ndio.
Kuna mahali wanapitana na River Nzoia, alafu hiyo maji hata haishikani. Sijui hiyo ni miujiza ama nini. Ukienda pale unaweza ona hizo vile zinapitana hivi.
Because ukiangalia maji ya Nzoia iko brown, maji ya Sio iko very clear.
Na ina yeah.
So zinapitana kama mafuta na maji.
Ndio.
Kwa hivyo vitu kama hizi, there are some things tunaweza angalia. Kama hii kitu inaitwa River Mwibale wa Mwanja.
Ndio.
Ile mtu alikanyaga kwa mawe na kuna footprint yake hapo.
Zikabaki pale.
Sasa ukienda hapo unaangalia, hizo ni miujiza ambazo tunatakana kuonyesha watu waone ya kwamba Bungoma iko na vitu mingi ambazo zinaweza leta pesa katika hapa. Kwa hivyo na mambo ya medicine tour, kwa sababu lazima tukuwe na airport.
Ndio.
Kuna this Matulo Airport hapa chini. Hiyo airport inatakana tu ku upgraded. In fact, Kenya Airports Authority walikuwa wanasema wanataka tu wanunue mashamba zaidi pale, waongeze hiyo runway ikue I think 3.5 kilometers, ndio inaweza chukua ndege kubwa kidogo.
Ndio.
Na hiyo inawezekana tukishirikiana pamoja county government na national government, tunaweza fanya hiyo Matulo Airport iwe airport ambayo inaweza pokea ndege kubwa. Kitu kingine walikuwa wamesema ni kwamba kuna zile mast ziko katika Chetambe Hills in Webuye.
Ndio.
Walikuwa hizo za KBC. Walikuwa wanasema hizo pia zikiondolewa because hiyo ndio path ya ndege zinakuja, ndio inaweza wezesha zile ndege zinaweza kuja.
Ndio.
Na vile vile wanatakana wa revive the railway line because kuna mikakati ya kujenga hiyo SGR itoke sasa Mombasa mpaka ifike Malaba na Busia na kila mahali. Kwa hivyo hizo zikiweka zitarahisisha watu kusafiri, itarahisisha watu wakiwa na shida yoyote wanaweza kuja. Na kuwa na medical tourism, sometimes you just need facilities like air rescue. Kwa sababu hiyo mkiwa na air rescue haitakani hata kiwanja kubwa ya ndege, hata hii ikuanga hapa hii kidogo inaweza leta ndege na lande hapo, inaleta mgonjwa nini, wanafanya haraka na mambo inafanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Naam, na kuna yule ambaye vile vile maswali watazamaji tutakuwa tunayakatiza, manake leo ni mheshimiwa tu kujiintroduce, apate kuwa jiintroduce kwa nyinyi na vile vile apate kusikiza maswali yenu. Kuna wale analia bwana, simu haingii, ni bila haingii, manake nataka tu nichukue maswali ambayo tulisema ni maswali ya kueleza matatizo ya maeneo, na mmefanya hivyo, nashukuru sana. Kwa hivyo nitakuwa na chukua swali la mwisho ambalo nalipata hapa, issue ya maafisa wa polisi, swala tu la usalama hapa katika kaunti ya Bungoma. Vile vile wananchi wamepata kuongelea, wamehesabu maeneo kadha kadha katika Mount Elgon, hapa katika mji wa Bungoma na maeneo mengine hapo Webuye, eyesores of insecurity. Wanasema kwamba Mheshimiwa Tim ataweka mikakati gani kushirikiana na labda vyombo vya usalama kuimarisha kwamba kitu ya kwanza hawa maafisa wapate kuwajibika, kitu ya pili kama ni motivation wapate kupata vile wamefanyia wengine huko Westlands, ndiposa wapate kutreat wananchi vizuri na wapate kuzingatia swala la usalama.
Mara nyingi unajua maafisa wa polisi ni wenzetu tu, wale vijana wetu ambao wanafanya kazi katika ile idara. Na wakati mwingine tunaona ya kwamba wanazembea ama wanafanya makosa katika kutendea watu wa kazi. Hawa ni watu ambao we can stay. Me, I remember nikiingia katika eneo la Westlands kulikuwa na uhalifu hali ya juu sana.
Ndio.
Na nilikaa na hao maafisa tukaanza kuongea, nikawauliza jinsi tunaweza saidia kuimarisha usalama. Kabla hata sijakaa kwa muda, kuna OCS alikuwa wa Parklands nakumbuka, alikuja akapikwa risasi na wakora walikuwa wanakimbia kwa pikipiki. Wakampiga risasi hata karibu akufe, lakini akapona. Na tukakaa chini na hao maafisa tukaanza kusema ya kwamba lazima tushirikiane na wananchi, wafanye patrols, wafanye nini, washirikiane na wananchi, na wananchi wako tayari kupeana information kwa polisi, kuambia kwamba kuna wakora hapa ambao ndio wanahangaisha watu. Because hao wale watu wanafanya hiyo uhalifu wanajulikana kwetu, tunawajua. Lakini wakati mwingine watu wananyamaza kwa kiokopa kwamba wengine wakisema inaweza kuja ikawaletea shida.
Ndio.
Kwa hivyo lazima kama viongozi tutakaa chini na polisi tuwaambie ya kwamba eneo fulani linatakana tuiangaze kabisa, muweke mikakati ya kufanya Supervision ama mtembee mkifanya patrol, muonyeshe wananchi ya kwamba mko na wao. There was something Inspector of Police alikuwa anaitwa Ali. Alipokuja akasema, General Ali akaleta kitu inaitwa community policing, ile ambayo polisi wanakaa na wananchi katika maeneo ambayo wanaishi, ambayo ilikuwa inasaidia kwamba polisi wakiwa kwa watu watasaidia ku improve security, usalama wa watu.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia mikakati mingi, wananchi wenyewe tujihami, tupeane information, tushirikiane na polisi, tuwalete karibu, tusiwasukume mbali, wasikuwe kama wahalifu.
Ndio.
Wakati mwingine wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni ngumu zaidi. Na mimi huwa nataka lazima tusaidie hawa polisi pia waone ya kwamba ile kazi wanafanya ni kama kazi kama ile ingine, na wanaweza kutumia wananchi bila kuwadhulumu. Lazima tuangalie mambo mengi. Hatukosi wahalifu katika hata mahali popote pa kazi, lakini wale wachache tuta make sure hawako katika kiwango ile ya polisi. Yeah.
Labda tukimalizia kabisa, maswali ni mengi, lakini tutayatuma kwa communication team wapate kuyapitia pitia. Labda ukikaa baadaye utakuwa unapitia pitia, manake sitaki kukuchosha zaidi, umekuwa na siku mrefu sana. Labda unaweza malizisha kwa kusummarize tu your engagement with the local leaders wa Bungoma. How do you feel? Una feel namna gani? Manake umepatiwa kuungwa mkono na asilimia kubwa sana ya viongozi, wabunge wa kaunti, waheshimiwa wabunge pia walikuwa pale. Labda unaweza kusummarize kwa mwananchi ambaye anatujoin saa hizi, inamaanisha nini ile kuungwa mkono?
Kwanza niliweka mwito na wale viongozi wakaitika. Out of 9 or 10 members of parliament kutoka hapa, 9 walikuwa, na wenye hawakuwa ni Mheshimiwa Didmus, kwa sababu yeye pia kwa kinyang'anyiro hangekuja kushirikiana na mimi.
Ndio.
Kwa hivyo hawa 9 wamesema wote tutatembea pamoja, tushirikiane, tuone kama tunaweza pata kiti ya ugavana.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa MCAs walikuja kwa wingi kabisa. Na wale hawakuja walikuwa walisema wawili walikuwa.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nimefurahia ya kwamba ile kuonyesha ya kwamba wako tayari kushirikiana na mimi na wananchi wa Bungoma kwa jumla, tuboreshe maisha yao, tulete uongozi bora, tulete mambo ambayo itasaidia kusukuma Bungoma County mbele. Na mimi kwa kwangu kwa binafsi nasema ya kwamba mimi niko tayari na mimi niko na uwezo na mimi niko na nia ya kuinua eneo la Bungoma, tufanye mambo makubwa makubwa ambayo itasaidia wananchi wa Bungoma waanze kujivunia kwamba hii county ni county ambayo ilikuwanga ina function properly. Sisi tukiwa watoto wadogo tulikuwanga na cooperative societies ambazo zilikuwa zina function kabisa. Wale wakulima walikuwa wakilima wanapeleka mali yao huko, na hizo cooperatives zilikuwa zinanunua ndio ziende ziuzie National Cereals Boards and all that. Zilikuwanga zinawaletea zile vitu za tunaona serikali ndio inapeana mbolea ama wanapewa mikopo rahisi rahisi ya kuchukua, alafu wanafanya mambo yao. Lazima tuangalie ni jinsi tunaweza pia kuboresha hizo vitu zirudi. Tuangazie sana sana masoko ambao wakulima wetu watauza rasilimali yao wakishalima na kuwatafutia mambo mengine hata huko nje. Kuna watu wanauzanga vitunguu hapo hapo Mayanja. Hizo vitunguu naonanga zinakuanga hapo karibu almost throughout the year. Sijui zinatokanga wapi. Lakini rasilimali kama hiyo, ukienda hapo bado wanauza hiyo net ambayo inauzwa Nairobi karibu shilingi 1000. Ukienda hapo wanauza shilingi 100 ama sijui. Ukipita hapo Bukembo naona watu wamesimama na ndizi kubwa kubwa ambao wanauza pesa kidogo sana. Naona wenzetu kutoka Kisii wanasafirisha hizo rasilimali wanaleta Nairobi, wanapata pesa mingi, wanarudisha pesa nyumbani. Tunataka tuangalie ya kwamba kaunti ya Bungoma na hii rasilimali tuko nayo yote. Kuna sehemu zingine za Kenya hawana rasilimali. Tutafanya vipi hii Vitu zitoke hapa ziende zile kwingine, tupate pesa, watu waanze kuzalisha zaidi, wakuwe na nguvu ya kufanya ukulima hata zaidi. Kitu ingine nataka tuangazie, tuongee na watu wa Bungoma ya kwamba mashamba yetu ambayo ni mashamba ya rutuba tusiendelee kuzigawanya kwa viwango vidogo vidogo ambaye inakuwa uneconomically viable.
Ndio.
Tunatakana tuangalie shamba tunahifadhi namna gani ili ziendelee kuwa kuzalisha ile rasilimali tunataka. Alafu mimi nikikuja hapa, nimekuja kama Tim Wanyonyi.
Ndio.
Kitu ya pili, mimi sijakuja kwa vita, mimi nimekuja kwa kinyang'anyiro cha ugavana wa Bungoma, and is not anybody's right, is not anybody's claim.
Ndio.
Ni kiti ambacho ni kiko wazi kwa wananchi, mwananchi yoyote yule ambaye amehitimu anaweza wania.
Anaweza wania.
Kwa hivyo mimi nimekuja kama mkaaji wa Bungoma. Mimi niko na interest, niko na biashara yangu hapa, niko na nini, naweza kuja hapa na naweza wania hii kiti na naweza kufanya kazi na wale wengine hata upinzani maadui.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine tukishamaliza siasa tutakaa pamoja, hata tushirikiane pengine kusema ni jinsi tunaweza peleka Bungoma mbele zaidi kuliko vile iko hapo.
Mbele.
Kwa hivyo tufanye kazi pamoja, wananchi wa Bungoma. Mimi nimejitokeza, nimejiweka katika hii ulingo ya siasa ya Bungoma. Tushirikiane pamoja, mnishike mkono na mimi I can assure you I'll not disappoint you. Yeah.
Mama Gladys Namarome huyu ni wa mwisho. Mama Gladys Namarome akiwa Siekumulo. Anasema mheshimiwa ni Mswahili tu, alomekho Lubukusu. Sasa those are issues you can't escape.
You know, nikiwa shuleni hapa Kibabii, our principal alikuwa kama anataka, kama anakuonyesha wewe ni mtu mjinga zaidi, alikuwa anakuuliza ulitoka Siekumula ama ulitoka wapi? Hata sikujuanga Siekumula iko wapi.
Ndio. Iko wapi? Kumbe iko Bungoma hapa hapa.
Kulikuwa na mahali pabili ambapo alikuwa analeta hizo mfano.
Siekumulo,
Siekumula, alafu kuna place nyingine inaitwa Namang'ofulo.
Na Mang'ofulo huko Sirisia huko.
Sasa hata my grandmother alikuwa anakuambia unakaa ni kama ulisoma Nang'ofulo.
Na Mang'ofulo. Imejitokeza sasa.
Kwa hivyo mai alisema anaitwa nani?
Gladys Namarome.
Mai Gladys Namarome. Ese manyire Lubukusu bulayi sana.
Ehe.
Nese nyala naloma Lubukusu ne onyala wakola namanya Nairobi semanya Lubukusu.
Mpaka wauka. Yes.
Ese omwana sa we Bungoma eno, nasalwa busa Ebungoma eno, ewefwe Mukhweya, nasoma Ekibabii, nacha khusoma mu university engelekha, lakini nakhola ekasi Nairobi miaka kimikali, lakini ne lukoba lwase Mubungoma muno.
Ehe. Ehe. Ndio. Yes.
Mukanduyi ata niye khwikhala ano mulukoba lwase.
Niye khwikhala ano.
Kwa hivyo esese omwana Omubukusu, ne esese manyile hata kimima kie Babukusu, manyile culture ye Babukusu na buli sindu.
Ndio.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Ukikuja kwangu tutakunywa chai.
Ndio.
Sawa mami?
Mama Gladys Namarome, at least umefurahi sana wewe.
Hata mama yangu anaitwa Namarome. Sijui kama wewe ni Mbuya ama ni
Ni kama mheshimiwa amekuongelesha kwa kilugha, natumai kwamba popote uliko umefurahi sana, una smile. Na wananchi wa Bungoma, bila shaka this was just an introductory interview. Tulisema kwamba mheshimiwa awasalimie tu mpate kuelewa kwamba nia yake vile ako hapa, amewaeleza yote, na bila shaka ameeleza mengi ambayo ni manifesto, ameeleza mengi ambayo ni ruwaza yake ambayo atawatekelezea, na bila shaka ameongelea masuala yote, elimu, mambo ya miundo msingi, ameongelea mambo ya afya, ameongelea mambo ya utalii, ameongelea mambo ya wanafunzi wetu, vijana wa Gen Z, amepata kuguzia wakulima, amepata kuongelea masuala mengi sana. Na hivi leo tungependa kumwachilia mheshimiwa apate kupumzika, manake vile niliwaeleza mapema, amekuwa na very very long day, amekuwa na viongozi maeneo mbalimbali, amekutana na vikundi vingi sana vya wananchi, na tutakuwa narejea tena wakati mwingine labda kumupa muda zaidi apate kuongea na nyinyi, tuwape muda mpate kupiga simu muongee na yeye. Leo imekuwa tu ni nyinyi kutuma maswala na mimi ninamuuliza, ambaye mmefanya hivyo tunashukuru kabisa. Mheshimiwa, asante sana kwa kuweza kukubali wito wa kuweza kuongea na sisi.
Asante sana na Mungu awabariki.
Naam, watazamaji, basi kutoka kwetu tunasema asante sana kwa niaba ya timu yote ambayo tumekuwa naye hapa katika mahojiano haya ambayo amekujia moja kwa moja kutoka Tandao TV Kenya, TV Magharibi, Sasa Radio na vile vile kupitia kwa online ambayo www.tandaomedia.co.ke na vile vile Google Play Store app inajulikana kama Tandao Television. Asante sana the diaspora viewers ambao umetuma ujumbe wenu hapa, tunasema tunashukuru sana, na tutapatia mheshimiwa timu yake wapate kupitia pitia, wapate atapitia yote mtazamaji. Kwa niaba ya wapiga picha pale Florence Simiyu, kuna Felix Wanjala, kuna rafiki yangu hapo katikati mrefu, namuita mrefu huyo. Alafu katika TX Faith Nyongesa, Maslin Sikuku na wote ambao wamefuatilia matangazo haya tunasema asante sana. The online team nasema asante sana vile vile, na communication team ya mheshimiwa Timothy wakiongozwa naye dada Noela Musundi, na kuna rafiki yangu hapa anajulikana kama Benny Mwonyonyo, tuliongea naye hapo mkamuona akawasalimia live, na bila shaka tutazidi kutekeleza kazi na hawa ili kuhakikisha kwamba ujumbe unazidi kuwafikia kwa njia ambayo ni mwafaka kabisa. Rafiki yangu Mshamba Zebedaya, asante sana kwa kuweza kuwasili na pia kukua hapa tu kushuhudia kwamba kuhakikisha mambo yako shwari, na tunasema tuna shukurani kubwa sana kwako vile vile. Kwa niaba ya wote ambayo nimetaja mtazamaji na CAK, asante sana marafiki wangu kule, bila shaka akiongeza naye secretary mwenyewe general ambaye ni mkubwa wetu mheshimiwa ambaye anajulikana kama David Mugonyi, asante sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba unatupatia muda tupate kuongea na mheshimiwa wetu hapa. Nasema ni asante sana. Jina langu ni Robert Wanyonyi. Hadi wakati mwingine mtazamaji, kwaherini kwa sasa.